Kutoka 104.1 Wasafi FM Dodoma, Wasafi Digital, Wasafi TV. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, na hapa ni katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo wabunge mbalimbali wamepata nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza kuhusiana na Royal Tour ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo siku ya jana ameweza kuizindua pale nchini Marekani. Sasa maoni yao ni haya hapa kupitia W News ya Wasafi Media. Hii hapa ni ripoti kamili.
Kwanza ni kitu kikubwa sana. Watanzania tunapaswa kujivunia jitihada hizi za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan za kuitangaza nchi. Unajua sekta ya utalii inataka matukio. Kila baada ya muda tukio, tukio, tukio. Yale matukio ndio yanayofanya watu wanavutiwa kutaka huku kuna nini kinaendelea, wanatamani kwenda kuona. Kwa hivyo kwa hili alilolifanya na kulifanya katika uwanda wa kimataifa, maana yake litaifungua sana nchi. Maana yake kwanza litavutia watalii kuja kutembelea Tanzania, kwamba ni nchi gani hiyo ambayo rais mwenyewe ameitangaza akiwa kama tour guide namba moja kwenye nchi hiyo. Kwa hivyo watatamani kuja kujionea vivutio ambavyo vimetangazwa na rais mwenyewe. Lakini litafungua nchi kwa maana ya pili, watu watatamani kuja kuwekeza. Kwa hivyo litavutia foreign direct investment kuja Tanzania, kwa maana ya wawekezaji kuja na mitaji yao kuja kuwekeza Tanzania. Na kadri wawekezaji watakavyokuja kuwekeza hapa Tanzania, maana yake pia watafanya shughuli za kuitangaza hiyo facility ambayo watakuwa wameiwekeza hapa nchini ili ipate wateja, which means pia watakuwa wameongeza tena idadi ya wageni ambao watakuja kutembelea nchi yetu. Na yote haya yanaenda kutafsiri kwenye maisha mazuri zaidi kwa Watanzania, kwa maana ya ajira kuongezeka, lakini pia rasilimali si lolote si chochote kama hazitumiki kubadilisha maisha ya watu. Kwa hivyo jitihada kama hizi kwa kweli zilipaswa kufanyika mwaka juzi wala sio mwaka jana. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana kimefanyika, na hizo ndo faida zake kubwa kwa haraka haraka ninazoweza kufikiria.
Hii Royal Tour ambayo anaifanya mama inanifariji sana, kwa vile nini nilizungumza, dunia lazima Tanzania tuitangaze, na tunaweza tukaitangaza utalii katika sehemu mbalimbali kwa kupitia hizi Royal Tour. Dunia inatambua kabisa kama sasa hivi Tanzania ni destination kubwa sana katika masuala ya utalii, na nafikiri kama sikosei, katika Afrika ni nchi ya pili kuwa na vivutio vingi vya utalii, lakini tulikuwa hatujavitangaza vya kutosha. Kitendo cha kwenda katika kufanya Royal Tour Marekani na kuizindua Marekani, tumezindua dunia. Maana yake Marekani katika takwimu za watalii wanaokuja Tanzania, iwe kupitia uwindaji, lakini wengi wanatokea katika Marekani. Na mimi nimefurahi sana kitendo cha kwenda kuitangaza Royal Tour Marekani. Nilikuwa muda mrefu nikienda katika mikutano yetu sisi katika summit mbalimbali zinazofanyika pale New York, walikuwa wenzetu wa Kenya wanasema come to Kenya, visit Serengeti, Ngorongoro, Kilimanjaro and Zanzibar. Kitu ambacho mimi nilikuwa nasema no, Serengeti iko Tanzania, Ngorongoro iko Tanzania. Sasa pale leo kitendo cha mama kwenda kuzindua mwenyewe kama rais, amekuja kuwazibua watu masikio ya kuwa Serengeti haiko Kenya, Ngorongoro haiko Kenya, Zanzibar iko Tanzania. Ilikuwa ni kama ujanja wa kimjini wa kuitangaza hata maeneo yetu kwa kupitia Kenya, kama njoo Kenya utatembelea huko. Lakini mama ametuonyesha barabara kabisa kama sasa hivi Tanzania imezinduka katika swala la tourism. Na tuchukue kama tourism katika Tanzania, ukiachia ukilimo na utalii inaingiza asilimia 22.7 kama robo ya mapato, lakini mapato yale yanakuja katika pesa za kigeni, foreign exchange. Hivyo leo kuongezea ile Royal Tour, na imani watalii watakao kuja Tanzania ni wengi sana, na ikiinclude walemavu. Walemavu ambao tuko nao Marekani ni ambao wamepata ajali za vita, wasomi, wafanyabiashara wakubwa, lakini walikuwa wanashindwa kuja Tanzania, wanajua je, Tanzania ikoje? Kutokana na hii Royal Tour, inclusion of disability itakuwa inaonekana, na tuna imani kwa sasa hivi Tanzania yenye mwelekeo mkubwa ya utalii kwa kupitia Royal Tour inawezekana.
Zoezi analolifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan la Royal Tour ni jambo jema sana kwa nchi na tunalitambua na tunaona mchango mkubwa. Hili alilolifanya kuzindua na lile alilolianzisha Tanzania hapa kabla ya kuzindua Tumeona manufaa yake hata kule tulipokwenda kutembea katika mbuga za wanyama, limeitambulisha nchi kwa kiwango kikubwa sana na limeongeza idadi ya watalii. Lakini jambo hili analolifanya Mheshimiwa Rais litaendelea zaidi kuitambulisha nchi kimataifa, na kwa sababu kalishika mwenyewe mwenye nchi, maana yake kila mmoja atakuwa attention kuiangalia Tanzania na kutamani kuja Tanzania. Sasa ujio wa watalii wengi Tanzania, faida ni kubwa. Kwanza pato la taifa, lakini ajira kuongezeka kwa vijana. Kwa maana hiyo tunatarajia mambo makubwa sana yatatokea, na nadhani nchi itaingiza kipato kikubwa sana na wananchi wa Tanzania watanufaika pia na zoezi hili. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais na sisi tupo nyuma yake juu ya jambo hili.